Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo kwa kiduchu tu, utakumbuka ni majuzi tulikuwa naongea kuhusiana na the small foxes, eh? Tukapata kutambua kwamba vitu ambavyo huangusha wengi, vitu ambavyo hulemea wengi, ni vitu vidogo vidogo, na nikakujuza kwamba kulingana na utafiti kidogo pale ikawa inabainika kwamba vitu ambavyo husababisha hata talaka katika ndoa utapata kwamba ni vitu vidogo sana, the small foxes, ambazo basi huwa twaona kwamba hazina uzito, we don't even have time to solve them, na hizo ndio baadaye huleta matatizo aidha kwa ndoa, hata pale kazini. Umefika mahali mazoea na mdosi wako, kwa hivyo umefika mahali hata unamkosea, unaona ni kidogo, hii ni kidogo tu. Kwa hivyo wakati unapodharau ni kidogo tu, mwishowe inaenda kukupa CV mbaya na boss wako, na kuna uwezekano kwa sababu yeye ni boss akakuchukulia hatua kwa sababu ya mazoea yanafika mahali inakuwa too much. Naam, niruhusu leo tujifunze another small fox, ama ukipenda mbweha mwingine mdogo ambaye basi husumbua sana pia. Naam, niruhusu basi nigusie, tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings chapter 17. Tusome tu mstari huo wa kwanza. Wafalme wa Kwanza, sura ya 17 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema vipi? Basi Eliya wa kijiji cha Tishbi huko Gileadi akamwambia mfalme Ahabu, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Hakutakuwa, yani huyu ni jamaa ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa nguvu alizo nazo katika kinywa chake, anaelewa the power of the tongue, anaelewa, anajua. Si kwamba kulikuwa na watabiri wamefika mahali wakasema unajua hakutakuwa na mvua, weather itakuwa hivi. Hakukuwa kumetabiriwa chochote, lakini yeye akafika tu mahali akaenda akamwambia mfalme, naijulikana kwako, ila kwa neno langu, yani mpaka nitakapotoa amri ndiposa kutanyesha, lakini saa hii hakutanyesha. Yani alipo kwa maneno yake tu, yani jamaa aka mess up seasons, aka mess up hali. Unajua vile tumezoea wasikia watu wakisema ni msimu wa kiangazi, msimu wa mvua unakaribia. Ni maneno ya watu, hata kando na wanautabiri wa hali ya hewa. Unajua wanautabiri wa hali ya hewa wanaweza kapima kwambie weather inasema hivi, weather inasema hivi, lakini wote kuanzia kwa wanautabiri wa hali ya hewa na wale ambao tunajua seasons, we understand. Unasikia ikifika Januari, ni mwezi kama sasa hivi wote tunajua kwamba hapa jijini Nairobi tunaingia mwezi wa 7, ambapo basi ni msimu wa baridi. Ni msimu wa sasa hivi ndio sweta ziko na bei, ma hood na kadhalika, ma jacket zina bei, watu wanazinunua kununua. Tulisahau kununua wakati kulikuwa na jua, lakini sasa hivi twakumbuka kununua. Kwa hivyo ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba ni seasons ambazo watu wanazijua, seasons ambazo pia zimetabiriwa labda na wana utabiri wa hali ya hewa, wamepima, wamejua kwamba in the next 3 months hakutakuwa na mvua nyingi, ama kutakuwa na mvua, ama kutakuwa na jua, kuna venye wanajua. Lakini mtu huyu mmoja ambaye anajua this small thing ambaye inaitwa ulimi, nguvu ambazo basi ulimi unao, akaamua kutumia vizuri, akasema na kusinyesha. Niruhusu nirejelee mstari andiko hilo. Akasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli aliye hai, ambaye ninamtumikia, na kuapia kwamba hakutakuwa na umande wala mvua mpaka nitakapotoa amri. Yani hata umande, yani hata umande, tuseme inaweza kuwa kama wengine wanaweza chukulia kama nyunyu. Umande ni wakati ukiamka asubuhi unapata kuna ukienda kwa nyasi nje kuna vijibaridi vijibaridi hivi, tumajimaji hivi kidogo ambazo zimetengenezwa pale. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye anasema hata huo umande hautakuwa, wacha tu mvua, hata umande hautakuwa. Na asemi kwamba huenda, anasema hakutakuwa mpaka nitakapotoa amri, mpaka vile nitasema, mpaka vile nitatumia huu ulimi ambao unatumia kufunga hiyo kurudi kufungua. Wow. Huo mdomo ambao unatumia ndio nitarudi kutumia kufungua. Ndio mtu mmoja alisema hivi, unajua Mungu anaheshimu kanuni zake na kadhalika. Na kwa hivyo basi Katika season hii, kabla masuala ya umande na kadhalika ifunguliwe, kuna uwezekano kwamba huyo Mungu hangeruhusu mtumishi wake aage dunia, maana alisema kwa maneno yake mpaka vile ambavyo anatoa amri. Kwa hivyo naamini kwamba Mungu, kwa sababu anaheshimu kanuni zake sana, lazima huyo ndugu ama mtumishi angetoa amri apindue hiyo maneno. Na ndiposa basi nafika pale na tafakari jambo moja la nijia mawazoni tu kuhusu watu ambao mwafika mahali wasema, hey, unajua ulienda ukamkosea babu yako, ukamkosea nyanya yako, ukamkosea mzazi wako, na akafika mahali akasema maneno. Na sasa hivi mwokoko nasema, mimi nimeokoka, ya kale yamepita. Sema tu ya kale yamepita. Kuna maneno alisema na kinywa chake na bado yuko hai. Unless kama alikufa, Mungu akurehemu tu. Lakini mradi bado yu hai, ni vema mfikie pale mwambie pole. Nilifanya hivi, nikakujibu, nikakutusi, nikakosea heshima, na ukanena maneno kunihusu, nisamehe please. Ni vema urudi kwake. Hata kama unahisi kwamba ni yeye ndiye alikukosea, rudi tu kwake. Maana tuangalia hapa kwamba huyu aliyesimamisha mvua ni yeye kwa kinywa chake ndiye aliweza kupindua hiyo maneno. Na hivyo basi, mpendwa msikilizaji, popote pale, wala ambao umefika mahali ukakosea mtu akapata sababu ya kuvamia, akapata that legal right ya kusema kitu na kiwe na nguvu juu yako, ni wakati urejee kwake. Sometimes kuna wale ambao wanachokoza tu ndio useme kitu ndio wafanye kitu. Kwa hivyo please be very wise. Anyway, si kule nilikuwa naenda, lakini nimehisi tu kujuza asubuhi ya leo, be very wise. Omba msamaha na Mungu ni mwaminifu, maana Mungu anatii kanuni zake. Kwa hivyo napoangalia, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alielewa, alijua kanuni, alielewa nguvu za ulimi, na akasema, yani kwa ulimi huu mmoja tu aka mess up season zote zenye watu wanajua. Mpendwa msikilizaji, tunazo nguvu. Ni kitu kidogo, waweza kiona kidogo, lakini usipochunga, kuna watu tumezoea kuongea ovyo ovyo. Wanasema vile ai serikali yo, tunaongea vibaya kuhusu serikali. Tunafika mahali ndio hao tunaongea kuhusu vile ambavyo ai hii hatutafaulu, sisi tumeisha, Kenya tumeisha. Unaongea so negative. God forbid. Unaongea tu vibaya, unaongea so negative. So unaposema hivyo hujui ni una apply nguvu ya ulimi pole pole tu. Pole. Ushaiona mtu ameaga alafu watu wanaweza kusema kai, na vile alikuwa anasema tu ni kama anaenda. Kwani alijua anaenda? Kuna uwezekano, kuna wale ambao hufika mahali wanajua kwamba wanaenda ni sawa, lakini kuna wengine ambao ni kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao walifika mahali wakakiri tu kinyume. Na ndiposa sipendi mtu ambaye anafika mahali anasema hey, nyinyi mtaniua, kuwaje? Mimi nitakufa tu. Yani watu wanaweza kuongea tu hivyo. Ukianza kuongea kinyume hivyo, my friend, there is something you are inviting yenye hujui. Wengi wamesumbuliwa na this fox ya maneno, especially ya kinyume, nguvu za ulimi ambazo unazitumia vibaya. Instead ya kutumia kuumba, unatumia kubomoa, unatumia kumaliza, kuangamiza, kulaani na kadhalika. Si mapenzi ya Mungu. Si hajakusudia uwe tu wa kutoa malaana na ni amekusudia tutumie. Hata yeye mwenyewe anasema let there be light, let there be, let there, na tumfanye mtu na hivyo, na alitumia maneno vizuri. Ni vema pote pale ulipo tujifunze kutumia kinywa chetu vizuri, la sivyo tutajipata katika hali ambayo wenyewe hata atashindwa kujitoa ndani. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, unaweza ukabadilisha seasons katika maisha yako, unaweza ukabadilisha seasons katika familia yako, unaweza ukabadilisha hali. Mmekuwa mkiitwa maskini, kwa mdomo wako unaweza ukabadilisha hiyo hali. Umekuwa ukiitwa tasa, kwa kinywa chako unaweza ukabadilisha hali. Kuna yule ambaye alienda kwa Biblia akaenda mpaka yule ambaye ni kiongozi, yule ambaye ni mchungaji wake, akafika mahali akamwambia utalewa tu asubuhi hivi. Akamwambia mtumishi wako sija kunywa kileo. Na mimina roho yangu mbele zake Bwana. Kwa nini? Alitumia kinywa chake katika kule kumimina mbele za Bwana, mwisho alipata kila anahitaji. Nawe sijui ni hitaji lipi unalo. You have a gold ambayo unayo na hujui. Unaweza ukabadilisha seasons za maisha yako, seasons za familia yenu, patterns ambazo umekuwa ukizijua. Eti kwetu lazima tuoe, eti lazima uache mke wa kwanza ndio uoe mke wa pili ndio tulie. Kwetu lazima upate mtoto nje kabla uoe. Kwetu lazima sijui, oh, mimba ya kwanza itoke, if, you know, upate mtoto wa kwanza ameaga dunia ndio wengine wa survive. Yani, kuna vitu tu unazijua. Una nguvu ya kubadilisha hizo patterns, una nguvu ya kubadilisha hizo seasons. Ziko katika kinywa chako. Tumia kinywa chako vizuri. Nena, kemea, cancel, ongea, kabiliana na hiyo hali na mambo yatabadilika katika maisha yako. Labda mmekuwa mking'ang'ana kifedha, chukua hatua, tumia kinywa chako. As you know, ni faith plus action. One of the action point, Ni maneno, kinywa. Amini na uchukue hatua. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Nusu nifike pale, lakini basi unaweza ukabadilisha seasons katika kampuni yako, kwa ndoa yako, kwa familia yenu na kadhalika, kwa kutumia tu kinywa chako. Mungu akusaidie pate kujua siri hii na tukabiliana na huyu mbweha wa maneno ya kinyume, tu ya kunena maneno ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala. Shalom. Bila shaka nashukuru. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Mungu wetu ni mwaminifu. Naam. Popote pale ulipo, kwa yule ambaye ananitizama asubuhi ya leo, nashukuru kwa wewe kuwa pamoja nami, na nikujuze tu kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Iwapo una swali ungependa tuombe pamoja, feel free 0722 24 39 49. Ukienda pale kwenye ukitaka kwenye mtandao huu wa YouTube hapa chini, unaweza ukasubscribe, make sure umesubscribe, semezana nami pale, lakini make sure kwa simu kama ni SMS, WhatsApp, kupiga simu na kadhalika, basi itakuwa vyema, na kama ni simu piga working hours between 9 and 6 itanifaa zaidi. Of course East African time. Mungu akutende wema, na bila shaka nashukuru sana kwa pamoja nawe. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini tu. Weka comment yako. Link iko hapa juu, just highlight, copy and share, alafu comment yako hapa chini, click thumbs up, tuzidi kusemezana, support me ili tuzidi kuendelea kwa pamoja vizuri zaidi. Kwa hivyo make sure ume click notification bell, subscribe, weka comment yako pale, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, na nimalize tu kwa kusema kwamba tunayo dhahabu, tunayo gold, tuna uwezo Mungu ametupa, na pasipo kujua kutumia huu uwezo vizuri, huenda ukaumia bure. Kwa hiyo popote pale ulipo, nakusihi hivi kwamba katika kila jambo basi Mungu akutende wema, lakini tumia kinywa chako vizuri. Wale wazazi ambao tumezoea kuongea vibaya kuhusu watoto wetu, ati ni anakuanga hivyo tu, anakuwa mjinga tu huyu, sijui maisha yake itakuwaje, sidhani kama huyu ata make it in life kweli, huyu hatawahi. Wacha hiyo maneno ya kinyume ishindwe mfululizo. Talking ill about your kids, na ni watoto wako. Unaongea vibaya kuhusu mume wako, ni wako, you are one. Vibaya kuhusu mke wako, nyinyi ni mwili mmoja. Wazazi wako, mchungaji wako ndio huyu unapayuka payuka tu, na hata unakumbuka maandiko yanasema kwamba usimnyoshee kidole, na ndio unanyosha tu na uogopi. Maneno ya kinywa, please be positive, wachana na maneno ya kinyume. Mungu akutende wema katika yote, na tujifunze kutumia kinywa chetu vizuri, na tukitumia kinywa vizuri, we gonna change our seasons, we gonna change some patterns in our lives, we gonna not some, all patterns in our lives that are evil, in Jesus name. Tutabadilisha hizo pattern mbaya na mambo yawe sawa. Kama kuna mtu mmoja kwa kinywa chake tu alibadilisha seasons za nchi, za eneo ambayo alikuwa anaishi, akasema na kusiwe na mvua ila kwa neno langu, yani mpaka vile nitasema. Alitumia kinywa tu, si haiko imeandikwa anywhere, haiko lakini alisema na Mungu akatii, ni ikafanyika. Nawe pia una uwezo wa kusema kuhusu kazi yako, kuhusu financial status, kuhusu afya yako. Sema kitu kwa imani na kitatendeka. Mungu ni mwaminifu. VMM, penda Victor Mandala. Tumia kinywa chako vizuri na utaona mabadiliko yako. Utashukuru kujua haya. God bless you. Bye bye.